Endelea kutazama Sabikha TV Online bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hatuna maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu tushafanya utaratibu wa khutba imezungumza kila kitu, na alhamdulillah msikiti wetu huu tunafanya mambo kwa mafupi mafupi siku zote. Nataka kuzungumza jambo moja tu kwamba msikose Waislamu kufika kwenye baraza la Idi ambalo litafanyika pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere jioni ya leo, na ni bora sana kufika mapema kwa sababu matarajio yetu kwa idhini ya Mungu na matakwa yake tutakuwa na mgeni wetu rasmi ambaye ni Adoktora Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tutapata khutba, tutapata maelezo mazuri, tutapata kile ambacho ametuandalia, lakini na wageni wengi watafika. Nataraji hata Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye naye hapa naye atafika. Kwa hiyo ni vizuri Waislamu msikose, ndio fursa yenu. Kama mlivyomsikia khatibu anazungumza, lazima Muislamu awe na ile ihtinamu alfursa, yani ile nafasi, fursa ukiipata itumie. Huna wewe siku baada ya leo usikuja kwa Mola, huna siku nyingine zote zilizobakia ni siku ambazo huna mambo mengi ambayo yanaongezeka thawabu zake. Leo ndio siku tunaishiliza. Kwa hiyo tunaomba mfike kwenye baraza la Idi, Mwenyezi Mungu awawafikishe juu ya hilo. Lakini jingine ni kutaka kuwaeleza mwezi mzima wa Ramadhani hapa tumeendelea na tarawehi pamoja na ibada nyingine nyingi, lakini kwa mashirikiano baina yetu sisi na Mamlakatul Magharibia kutoka Wizara al-Awqaf kupitia kwa balozi wetu Dr. Said Zakaria ambaye yuko hapa, tumeletewa mashehe ambao ni maprofesa, ambao ni wataalamu wa Qur'ani, wataalamu wa kila kitu, wamekuja hapa kwa ajili ya kuswalisha na mimi nimewapokea. Mmoja anaitwa Sheikh Maaz Asahabi Abdallah Kabla Salim ala na baada ijlis, na mwingine ni Sheikh Dr. Mustafa Arun, huyo mnamuona. Hao ni wataalamu wamekuja tu hapa kwa ajili ya kuendesha mambo ya ibada. Tumeshirikiana nao vizuri, ni watu wazuri sana, na baada ya hapa ya siku ya leo basi watarudi nyumbani. Nimeona si vizuri wawe hata waziri mkuu au mheshimiwa rais asiwasikie watu kama hawa hali ya kuwa wamekuja kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na ufalme wa Mamlakatul Magharibia chini ya Mfalme Muhammad Sadis ambaye yeye ndio aliyejitolea kutupa msikiti huu. Hata katika darasa nililotoa mwaka huu kule Morocco Rabat
Unataka
Jaribu kama inaingia
mbele ya mfalme nilimueleza kwamba hakuna jambo kubwa lilofanya kama hadia, yani zawadi uliyoitoa kwa Watanzania na Waislamu wa Afrika Mashariki, kutoa msikiti ukaujenga msikiti mkubwa ukatupa sisi Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa Afrika Mashariki msikiti mkubwa ambao hauna mfano.
wapi? Sasa hii natumia hii hapa. Hii sio natumia hii hapa. Natumia hii hapa. Nimewekea hii, nimewekea kushikia tu. Sio.
Mimi nimeswali Ijumaa kule Rabat katika msikiti mkubwa ambao kwamba imamu alikuwa mwanachuoni mmoja ambaye aliwahi kufukuzwa siku moja, yeye ndio imamu, ndio khatibu wa msikiti huo. Hauingii kwenye msikiti huu kule Rabat, hauingii katika msikiti huu. Kwa hiyo jambo la kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mambo kama haya. Lakini tumwombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye pia nimemtaja katika darasa langu mbele ya mfalme kwamba msikiti wetu ambao wewe umeujenga kama zawadi kwetu sisi unaswaliwa pia na Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote, waziri mkuu na viongozi mawaziri mbalimbali kama mnavyoona leo tuna waziri hapa, hata Mohamed Mchengerwa leo tunaye hapa, na wengine wengi wameswali hapa, mabalozi tumeswali nao hapa, balozi wa Komoro tunaye hapa, balozi wa Maghrib tunaye hapa, na wengine wengi, balozi wa Nigeria tunaye, Uturuki tunaye, na wengine wengi ambao wengine sijawaona, lakini wako hapa wengi. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ajili ya hili sasa, tunalotakiwa sisi kufanya ni kumwomba Mungu, kumwombea mfalme na serikali yake, lakini tumwombee na mama yetu Mama Samia Suluhu aliyesimamia sana kuhakikisha kwamba mambo haya yanakamilika ya msikiti huu, na kuombea na viongozi ambao ni wasaidizi wake kama vile waziri mkuu, makamu wa rais na viongozi wengine, mawaziri wengine na watendaji waandamizi wa serikali hii ya Jamhuri.